Mambo ya kuzini, bali nahitaji tu mume wa ndoa.
Okay. Wewe Uliwezeje kujistiri kwa miaka yote na tangu umekuwa binti, najua na wewe unakula unashiba, unakuwa na tamaa.
Ndoa kwake ni lazima.
Wewe umewezeje kujistiri kwa muda wote ambako unasema mimi zinaa sijawahi karibia kabisa mpaka umri huu?
Dini, dini na malezi, yaani dini na malezi.
Okay. Okay.
Ukimjua sana Allah, kuna mengi atakupita.
Dada yetu hapa. Dada, karibu sana.
Asante, karibu na wewe.
Kwa Nashukuru sana. Ukasema una mawili matatu ungetamani kuongea na sisi.
Ndiyo,
Ndio, karibu.
asante. Kwa majina naitwa Mwanakombo Mbaruku,
Okay.
na miaka 30, niko jiji la Tanga, Moha.
Ndio. Okay.
Natafuta mchumba, tafuta mume wa kunioa, ila huyo mume asiwe mtu wa Tanga huku huku, yeye nataka awe mkabila lingine, kwa sababu nataka kubadilisha mandhari kidogo.
Ndio.
Ehe, awe mwenye dini na awe Muislamu. Maana mimi nimekaa miaka yote kuanzia kipindi cha udogo wangu mpaka sasa na miaka 30, sijawahi kuolewa. Ehe, na naishi na wazazi wangu, lakini sasa imefika muda na mimi wa kuitaka stara kwa nyumbani kwangu, kwa na mume wangu, kuanzisha familia yangu. Nahitaji kupata watoto wakiwa katika ndani ya ndoa, sitaki mambo ya kuzini. Kwa hiyo mwanaume atakayesema anatokea ajijue kabisa kwamba sihitaji kuzini wala nini, bali nahitaji tu mume wa ndoa na awe mwenye dini yake, awe kabila lolote, atokee Dar es Salaam, atokee miji tofauti tofauti na Tanga, yani asiwe Msambaa, asiwe Mdigo, asiwe Mbondei, yani tuseme asiwe makabila yoyote ya huku Tanga. Ni hivyo kwa sisi kwetu wana dini na tuko tumezaliwa sita.
Okay.
Kwa hiyo kiukweli mimi ninachokihitaji hicho stara ya ndoa. Natoka niolewe, sijawahi kukutana na mwanaume na sijui toka ni kuwe na ukubwa wangu, sijawahi kukutana na mwanaume hivyo. Kwa mume atakayekuja aje akiwa na umakini wa kusema pia naye anahitaji mke.
Kuna swali moja watu watajiuliza. Wewe unasema una miaka 30 unatafuta mume, unamaanisha hujafatwa na wanaume au unamaanisha nini?
Kufatwa nafatwa, ila sasa huku kwetu sisi tulipo mwanaume hakufati eti wewe moja kwa moja. Yaani huku sisi kwetu tulipo mwanaume anatoka kwenye familia hii anakutana na familia hii wanaongea. Sasa mimi kiukweli nilishawaeleza wazazi wangu kwamba chaguo langu nahitaji mwanaume wa kabila lingine, sitaki mwanaume wa huku kwetu.
Okay, we shida ni kwamba mwanaume wa huku kwenu ndio mtaki. Kwa nini hujafikiria kwamba utoke wewe uende ukatafute huko kwingine wewe mwenyewe?
Ndio maana nikakutana na nyinyi hapa, kwa sababu huko kwingine sitaweza kutoka. Kwetu sisi haturuhusiwi mtu kusema unatoka unaenda huko, yaani kutoka nyumbani kwetu sisi huo umetoka umeenda kwenye ndoa yako, labda umetoka umeenda kwenye kazi, lakini sio kusema eti natoka tu naenda tu sehemu fulani watu hawakujua unaenda kuishi maisha gani. Kwetu sisi huko hapana, kwa sababu dini imefanyaje, imesimama.
Okay. Sa, kuna shida nyingine vile vile, mwingine anaweza kawa anataka kuoa lakini tayari labda na wake watatu. Na tunajua dini inaruhusu. Wewe mwenyewe unasikiaga kwamba kuna wivu fulani wao unatokea hapo?
Hapana, kuolewa wake watatu au wake wanne au wake wawili ni moja ya tamko la dini yetu ya Kiislamu, na mimi kama mwanamke wa Kiislamu siwezi kusema eti nakataa kuolewa mke wa pili au mke wa tatu. Naolewa hata mwanaume akiwa na watoto wake, labda aliacha mke, muhimu tu awe mwenye dini, lakini mimi kuolewa naolewa.
Okay. Labda hakuna mwanaume ambaye amewahi kukufuata yeye mwenyewe. Umesema kwa huko kwenu familia kwa familia zinakutana, si yeye kukufuata. Hakuna mwanaume yeye aliyekufuata wewe kama wewe moja kwa moja?
Wapo, ila sina mazoea ya kusimama, yani hata mtu akinifuata hivi naambia haya, sijui labda nataka Mwanakombo, labda nataka niongee na wewe, naambia njoo nyumbani. Nikitoka mimi nikitoka madrasa nyumbani, hivyo mambo yangu yote nyumbani, yani sio mtu wa kudhurula.
Okay.
Kwa hiyo muda mwingine unakuta vijana wanakutania, lakini unawakatalia, unaambia fikeni nyumbani kwanza.
Okay. Nini unachoogopa mpaka unatamani wafike kwanza nyumbani?
Naogopa kutokana, sio kila anayekuja anakuwa na nia ya kukuoa. Kuna mwingine anaweza akaja akawatua na mambo yake au usherati wake wa kutaka kukuchezea, alafu mwisho wa siku afanyeje? Akuache. Kwa hiyo unapompa nafasi mtu eti hivi aje mwanze kuongea, ndipo unamkaribisha nani? Shetani. Ushaelewa eh?
Okay.
Mhm. Kwa hiyo ndo maana huwa naogopaga sana na sipendi. Na mimi baba yangu mkali, familia yangu kusema yani ipo kwenye dini, kwa muda mwingine nawaza hata nikisimama hivi akatokea mtu yoyote kwenye familia yangu ghafla amenikuta nimesimama na mtoto wa kiume. Kwa haraka haraka, kwa sisi binadamu waga tunapoona mtoto wa kiume na mtoto wa kike wamesimama, tunajenga vitu vingine.
Sawa sawa.
Ehe. Na mimi ukiangalia babangu mzee Mbaruku ni mtu maarufu sana, wanamjua sana. Alafu yeye ni huku yani yuko msikitini na ana cheo chake. Kwa muda mwingine namlindia heshima yake mzazi wangu.
Okay. Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Siku hizi uzinzi umekuwa ni mkubwa sana kwamba kuna watoto wa kike wamekuwa wakijiendea wenyewe, na wewe umesema huku wengi huwa wanawafuata wazazi kwa wazazi, yani wajuani wazazi kwa wazazi. Labda wewe unafikiri hiyo ndio imesaidia kuepusha uzinzi au basi tu ya wanawake wenyewe kujichagulia wachumba?
Yaani sisi kama unavyoona, sisi huku yani tuko ndani ndani. Lakini ukifika huko mamjini mjini, mji huu lakini kuna mjini mjini huko. Yaani unakuta mabinti wadogo, hata mimi mkubwa, lakini wana mambo ya nini? Ya ajabu. Ila wao kutokana na kitongoji chetu kina misikiti mingi, kina dini. Kwa hiyo unakuta watu bado wanajenga nini? Heshima ile pale.
Okay.
Kwa hiyo ni asilimia chache sana wanaokiuka maadili, lakini kwa sisi wengine bado tunaishi na ile miundombinu yao tuseme.
Kuna mtu anaweza akajiuliza, wewe una miaka 30 hujaolewa, anafikiria tangu na miaka 18 ulikuwaga wapi? Labda ulikuwa unasoma, ulikuwa na shida gani miaka yote hiyo?
Nilikuwa nasoma, yani nimesoma, yani tuseme tu kikubwa tu ni nini, malezi.
Okay.
Hata kama nilikuwa nasoma, lakini si nilikuwa humo napita mabarabarani nini, kuna kutana na vijana, lakini malezi tuliojiwekea,
Okay. Ndio. Ndio. Okay.
malezi tuliojiwekea kwa wazazi wetu ndo yako hivyo, yani kwamba sio watu wa kuongea ongea na watoto wa kiume. Yani sisi kwanza hata ile mjomba akija, sio mtu kuna na mjomba wako masaa mengi, ukipita salamu aleikum, alaikum salam, umeingia ndani, basi kama mjomba anahitaji maji au utaambiwa mwana mletee mjomba wako maji, unamletea basi. Yani sio mtu kukaa muda mrefu na watoto wa kiume, kwa sababu mnatengeneza athari, ndiyo mnamkaribisha shetani, na huyo shetani ndio sisi hatumuhitaji.
Okay. Okay. Kuna mwanaume anaweza akakuona huko lakini yeye akawa amekutamani. Hiyo labda sasa unawezaje kujitofautisha? Maana kuna mwingine atakuja kwa gia kusema nakuoa, lakini nataka tuonane tuongee kwanza. Labda hiyo utaifanyeje sasa?
Yaani kwanza niwajulishe mwanaume atakayesema anahitaji kuja kunioa, yaani ajue kabisa haitume familia yake ifike nyumbani kwetu. Kama hiyo siku ya kusema inakuja familia yake nyumbani kwetu, kama naye atahitaji aje anione, basi na yeye pia afanyeje? Afike nyumbani kwetu, ndipo na mimi nitatolewa na wazazi wangu, ndipo atakaponiona hapo. Hata kama akisema amefika leo afu ndoa baada ya miezi 3, lakini ajue kabisa kwamba eti ukutanaji wa mimi na yeye wa ukaribu kao sana sio kweli.
Okay.
Kitakachoendelea hapo yani ni kufuatisha tu mila na desturi, yani kwamba akatoa posa hivi hivi ifungwe hiyo ndoa. Lakini kusema eti mimi na yeye nitatoka hapa nitaenda kwake sijui siku mbili moja sijui nini, hapana. Sijawahi kuwaza kuzini, yani zina sijawahi kuikaribisha.
Maanake mpaka hapo miaka 30 unaposema hujawahi kuikaribisha zinaa, maanake wewe hujawahi kukutana na mwanaume yoyote yule kimwili.
Ndiyo,
Okay, ndo huyo atakaye kuoa ndo umemtuzia kama mume.
ndiyo.
Sa masharti kwenye upande wa mwanaume wa ndoto zako yakoje? Mwanaume wa ndoto zake wa ndoto zako anataka aweje?
Awe na dini, awe anampenda Mungu, tuseme ndo dini. Pia awe na hekima, awe mwenye kujali, sio kunijali mimi tu, awe mwenye kujali familia, Ndugu, yani tuseme heshima, dini, mwenye kujali, kwa sababu nahitaji upendo. Ehe, nahitaji upendo. Kwa hiyo awe na vitu hivyo. Hizo pesa, mali, vingine tutatafuta, Mwenyezi Mungu atatujalia, tutapata.
Na upendo kwako ni nini? Mtu akiwa anafanyaje ndio unaona anakupenda? Ila huyo mwanaume ajipange kabisa juu.
Ndio kama hivyo ninavyosema, kujali. Akipenda familia yangu na mimi na imani nitaipenda familia yake. Kwa mimi kwanza akitengeneza ile upendo katika familia na kwangu pia, tayari mimi nahisi ananijali, ushanielewa eh? Na kujua shida zangu na shida zake, nikimaanisha zangu na za familia yangu, na yeye nikimaanisha zake na familia yake. Kiufupi, mume atakayesema anakuja aje kwa nia ya kubadilishana familia, familia yangu iwe yake yeye na yake yeye iwe yangu mimi. Asije tu kusema nimempenda mwana kama mwana au naenda kumuoa mwana kama mwana. Hapana, kwa sababu mwana pia ana vyanzo vyake vya ambavyo vilivyomwanzilisha nani mwana, na yeye atakayekuja pia ana vyanzo vyake vilivyomwanzilisha yeye. Kwa akija aje na upendo na hekima, hivyo pesa sijui mali sijui nini tutavitafuta.
Umetaja hapo upendo, lakini unasema pesa na mali mtazitafuta. Huo upendo mwanaume au kujali atakuonyesheje bila kutumia pesa?
Kuna vitu vingine sio lazima pesa, kuna vitu vingine sio lazima pesa. Alafu bora mwenye 1,000 kuliko mwenye 10,000 ya karaha. Ushanielewa eh?
Ndio.
Bora mwenye 1,000 ya heri kuliko 10,000 ya karaha. Unaachiwa 1,000 alafu unaambiwa mke wangu sina hela, natoka naenda kutafuta riziki, niombee dua, Mwenyezi Mungu ajalie nipate riziki, nirudi nitakuongezea mke wangu, ila hiyo anza nayo. Na wewe mwanamke utasema asante mme wangu, na Mwenyezi Mungu akujalie ukatafute na ukapate. Aya, anakuja mtu mwenye 10,000 anakupa, nakupa hiyo 10,000. Ni unaona hiyo 10,000 nilokupa, hiyo 10,000 hiyo, yaani upike ule unenepe, ukirudi kwenu ukadisie uvaye hivi, inakuwepo ya masimango. Ushanielewa hapo eh? Kwa mimi ile sihitaji. Ehe, pesa ya masimango sihitaji. Ni heri nivumilie kwenye kidogo lakini nina amani kuliko kwenye kikubwa lakini nikakosa amani. Hivyo.
Okay. Labda mahari, unapangeje mahari yako?
Mahari ni juu yangu mimi na mwanaume. Ehe, kama na wazazi nao wataongeza mikaja. Sawa, maana kuna mkaja wa baba, mkaja wa babu hivyo. Ehe, lakini mahari ni juu yangu mimi na mwanaume. Kwa atakayejitokeza nitamjulisha kwamba mahari yangu ni kiasi fulani. Hivyo.
Siku hizi tumesikia kwamba kuna wanawake wanajilipia mahari, yani unatoa pesa yako unampa mwanaume ili aje akuoe. Na kama ulivyosema, mimi wewe hujali sana utajiri. Inawezekana kweli kuna mwanaume atakupenda sana lakini yeye hana hata hiyo mahari ya kulipia. Unaweza ukalisemeaje hilo?
Na ndio maana nimekwambia mahari ni mimi na mume wangu, kwa sababu wapo wanaolewa na mahari ya masafu, wapo wanaolewa na mahari ya juzuu. Mtu anaolewa hata na kanda mbili za 1,000, ili mradi nini? Stara. Ndoa si mahari ya milioni wala nini, ushanielewa eh? Kwa hiyo kikubwa asiogope, afike mahali hapo, tutaelewana mimi na yeye kama kweli ana nia.
Sawa, swali lingine ambalo nataka kukuuliza vile vile. Unafikiri ndoa ina umuhimu gani kwako wewe mwenyewe ambako unasema nimefika miaka 30 sasa hivi natafuta mwanamume anioe? Ndoa ina umuhimu gani kwa mwanamke?
Kila mwanamke ana umuhimu na ndoa na kila mwanaume ana umuhimu na ndoa. Kuna umri ukifika, imeandikwa lazima aolewe au aoe, kwa sababu asipooa kazaliwa na hisia, asipooa manake lazima atafanyaje? Atazini, si ndio? Na zina haihitajiki, haijawahi kukubalika kwenye dini zote mbili, si Uislamu si Ukristo. Ushanielewa eh? Kwa hiyo mneno maana ndoa, kwa manake mkahitimishe, mwepukane na zinaa, mfanye mambo ya kweli ambayo yanampendeza nani? Allah. Ushanielewa eh? Na ndio maana hata Mkristo aenda kanisani anafunga ndoa, wanaonekana hawajazini. Ushanielewa? Kwa hiyo Muislamu naye anaolewa ili mradi yani kuhalalisha. Ushanielewa eh? Kuhalalisha. Lakini sasa utakaposema ukae Bila ndoa, kama wa kiume au wa kike, utakuja utakutana na mwanamke uliyempenda au uliyemtamani tu, kwa sababu inaanzaga tamaa na mapenzi yanafuata. Uliyemtamani tu, umemtamani, ukutana naye kimwili, unakutana naye kimwili, huyu unaachana naye. Nafika mwezi umeachana naye, unakuja kutamani huyu kimwili, unafikisha wiki unaachana naye. Kwa hiyo tayari unaitengeneza zinaa kubwa, ushanielewa eh? Ehe. Kwa hiyo ndoa kila mwanadamu aliye chini ya jua hii, ndoa kwake ni lazima.
Okay. Uliwezeje kujistiri kwa miaka yote na tangu umekuwa binti, najua na wewe unakula unashiba, unakuwa na tamaa, wewe umewezeje kujistiri kwa muda wote ambako unasema mimi zinaa sijawahi karibia kabisa mpaka umri huu?
Dini, dini na malezi.
Okay. Okay.
Yaani dini na malezi. Ukimjua sana Allah, kuna mengi atakupita. Ushanielewa eh? Na malezi ya nyumbani. Sisi hatujaachwa yani kiholela holela, hatujaachwa yani ile fanya tu fanya tu, hapana. Yaani sisi kwetu utoke unaenda wapi, utatumia dakika ngapi na utarudi muda gani, na umerudi muda ulioahidi, toka muda uliouomba, hakikisha usichelewe. Ukichelewa tayari ni shida, na sehemu uliosema kama ni ya ndugu ya nani, lazima atapigiwa simu na itafanyaje, ataulizwa amefika, amefika. Kwa hiyo hata ule muda haupati. Kona sisi pia wazazi, tuseme wazazi pia wanachangia kumfanya mtoto achelewe kufanya mambo yale ya ajabu.
Wanasaidia.
Ehe. Lakini kama sisi wengine kama hivi mpaka kesho, eti ikifika labda vile sikukuu, mzazi anatoa hela, ananunua nguo, anatununulia. Lakini huko mjini unakuta eti mtoto miaka 20, 18 kashakuwa, hajui kumnunulia mwanae nguo. Unakuta baba anafahamu mwanangu ana mshahara wake wa kila mwisho wa mwezi. Ushanielewa eh? Kwa hiyo unakuta tu baba anatoka na huko anaanza kukupa 5,000 yako. Hii hapa 5,000 yako, utanunua chochote.
Okay.
Mama anakuja anaingia chumbani anakuelekeza. Hiyo 5,000 uliopewa sio kwamba utanunua chochote, utanunua nini? Kanunue kitu cha kujistiri. Kwa sasa vile hata kama ukisema eti naenda kufanya kitu fulani, lazima mzazi atakuuliza ulitafuta nini?
Okay.
Na kila kitu unapata.
Okay.
Unakula bure, unakunywa bure, yani kila kitu unafanya bure
Unamaanisha kwamba wazazi kubeba majukumu na kuwatunza watoto wao inaweza kawasaidia sana wasiingie kwenye uzinzi.
sana. Hata mtoto wako una uwezo, yaani hata ukikuta kafanya jambo la ajabu, una uwezo wa kuongea naye akakuelewa. Yaani unaweza kumuuliza unatafuta nini? Hebu niambie. Unakaa chini unaongea na mwanao. Niambie uko unatafuta nini? Ehe, ushanielewa eh? Niambie unatafuta nini? Kama mengine utakutana nayo tu.
Okay.
Lakini mambo madogo madogo haya si yananiu unayapata hapa ndani. Mengine utakutana nayo umri wako ukifanyaje, ukifika. Ndipo tupokuwa tunaambiwa sisi
Okay. Uchaguzi wa wanaume pale hujataja katika mionekano yao, wenye kitambi, wenye six pack, sijui weusi, weupe, sijui mrefu, mfupi.
mume nahitaji. Napendelea sana wanaume weusi.
Okay.
Rangi nyeusi naipenda. Lakini kiukweli kama Mwenyezi Mungu kaninyoshea akanambia mume huyu hapa akawa mweupe, sina budi.
Okay.
Riziki ni mali riziki.
Mfupi, mrefu, mwenye kitambi wa kawaida.
Ndio maana kwamba napendelea mweusi, aya tuseme napendelea pia mweusi awe mrefu.
Okay.
Ila atakayetokea, atakayenipenda kweli, hata kama akiwa mweupe, akiwa mfupi, akiwaje, mimi nampokea.
Okay.
Ndio.
Sawa, nakushukuru.